Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Somo letu la leo linasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Hautaishi kwa imani ya mwingine, hautaishi kwa imani ya baba yako, hautaishi kwa imani ya tate yako, hautaishi kwa imani ya pastor wako, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Salimu aliye pembeni yako mwambie utaishi kwa imani yako. Akwambie na wewe pia. Asante. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni mcha Mungu, mtu ambaye amemjua Mungu, mtu ambaye anatembea kufuatana na kawaida ya Mungu. Mwenye haki huyu Biblia inamlinganisha na mti wa mtende, huo mti ambao unatoa mafuta, huo mti ambao hauchoki kutoa matunda mazuri hata katika uzee. Mwenye haki ni kama huo mti. Mwenye haki ni yule ambaye anatembea na Bwana, ambaye anakuwa na uhusiano na Bwana, intimite pamoja na Bwana. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Yafaa tufahamu kwamba imani ni funguo ya mbinguni. Imani ni funguo, ni clé ya mbinguni. Kama unataka mbingu zifunguke kwako, kuwa na imani. Na hasa kulingana na jambo kuu ya hii mwaka 2025 inayosema ni mwaka wa kuzidishiwa, year of multiplication, année de multiplication, mwaka wa kuzidisha. Ndio inaomba imani ikuwe kubwa na iongezeke namna ninavyoona hapo nyuma. Na ndani ya somo hii tutaona namna gani imani yako inaweza kuongezeka. Unahitaji imani ya kuongezeka, ya kuzidi, ya kuzidi, une foi multipliée. Imani ni nini? Mimi sipendake vitu ya kutosha mba dictionnaire, ma Larousse, ma encyclopédie, sababu nazisoma sana, lakini hapa definition ya imani hatutaitosha ku dictionnaire. Tusome Waebrania 11 mstari wa kwanza. Imani ni nini? Definition. Imani ni nini? Basi imani ni, tuko pale. Imani ni kuwa na uhakika, avoir la certitude, avoir la confirmation, kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, kusadiki mambo ambayo tunatarajia, tunatazamia, mambo yaliyo mbali. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana, yaani kukubali mambo ambayo yasiyoonekana na macho ya watu. Inakuwa sawa metaphysism. Unakubali kitu usichokiona, unakubali kitu usichokigusa, na unasema hiki kitu ni changu. Unasema mwaka wa 2025 umebarikiwa kwangu, unakikamata, unachukua. Hiyo ndiyo imani. Watu wengi wanaokosa imani maisha yao yanafanana vile. Kama unakuwa mtu ya kuishi bila imani, maisha yako itafanana tu mtu mwenye hana imani. Kama unakuwa mtu ya kusema mambo mabaya, oh sie watu ya tabu, oh sie mahangaiko. Unazala mtoto wa kwanza masumbuko, unazala mtoto ya pili mahangaiko, mtoto ya tatu mateso, mtoto ya nne makanisi. Ni kusema mambo yale yatakufuata. Ile masumbuko, utakuwa mama masumbuko, mama mateso, na unaishi mateso maisha yako yote.
Jina ya mtoto mzuri, sababu itakufata. Basi wakisema mama mateso maisha yako yote, mama mateso, zile jina zishakuwa périmées. Inaomba tukue positiviste, tukue optimiste, tukue na imani, hapana kukuwa wa négativiste. Amina. Na ni vile utaishi. Hata mtoto ukikuwa namwambia huyu mtoto atakuwa kiwerewere, umempatia vuerewere. Huyu mtoto ni kimbaraka, unamubariki kibaraka. Inafaa kutabiri mambo mazuri juu ya watoto, inafaa kutabiri mambo mazuri juu ya jamaa zetu. Hapana kusema jamaa yetu ni ya tabu, sie njo tabu jamaa, sie njo mwisho jamaa, na mtaendelea vile. Lakini amini kwamba Mungu anaweza kubadilisha maisha yako ya jamaa yako na kadhalika. Kuna aina tano za imani. Utaniambia kama yako ni ya wapi? Hatuyaingia kilindini ya somo yetu. Aina ya kwanza ya imani ni imani ya madaimoni. Biblia inasema kwamba madaimoni wana imani na wanatetemeka. Shetani anatetemeka anaposikia Yesu, au nom de Jésus. Shetani anatetemeka kama mwenye anasema au nom de Jésus anajazwa. Hapana ba farceur. Nakunya sapilo anasema au nom de Jésus, shetani atacheka. Lakini ukisema kwa jina la Yesu, shetani atastuka na atatetemeka. Shetani anajua Yesu na anajua nguvu zake, anatetemeka. Lakini imani ya shetani sio ya kuokoa, ni imani ya kipsikolojia, ni imani ya kiakili, foi intellectuelle. Hiyo ni imani ya kwanza, haiokoi. Hata kama unajua Mungu iko, aliumba, alifanya nini, ile imani ni ya intellectuel, sawa ya shetani, haiokoi. Kama pale njo uko, ujue kwamba uko na imani ya madaimoni, imani ambayo ingali kukichwa, haiyafanya 28 cm kushuka kwa roho, haiyashuka kwa roho, ingali kwa cerveau. Kwa Mungu iko, na madaimoni zinajua kwamba Mungu iko. Madaimoni zinajua Yesu alizaliwaka, anajua Yesu alikufaka, na zinajua alifufukaka, miamba ikapasuka, nini ikatetemeka, ardhi ikatetemeka, na wafu wakafufuka. Shetani wana yule habari, sababu aliandaa tangaza ushindi wake kuzimu, alishuka hadi kuzimu na akatangaza ushindi wake kule chini, wote wakajua, monde de ténèbres wote wakajua, monde occulte wote wakajua kwamba mshindi ameshinda. Hivi kujua sio imani. Kujua synthétiseur sio imani. Unaipiga mzuri, c'est bien, mais ça ne suffit pas. Kuimba vizuri sio imani. Unaweza boresha wimbo, mais iko kukichwa tu na kumemoire unaibeba kipande ya kwanza ya pili na refrain yote kukichwa. Utafananishwa na yule anasema nimeficha neno lako kichwani mwangu nikukosee. Nimeficha neno lako kichwani mwangu nikukosee. Mpaka siku utasema nimeficha neno lako wapi? Moyoni mwangu nisikukosee. Hivi imani ya kichwa, mtu anaweza imba vizuri, mtu anaweza hata hubiri mzuri. Unaona pastor unasikia alianguka. Na pastor anaanguka. Sasa Wakristo kama pastor anaanguka, Wakristo manake hao watafanya sasa kifudifudi. Hivi ile ni imani aina ya kwanza. Ya pili ni kukosa imani. Kukosa imani. Ya kwanza ni imani iko me ni mbaya. Na ya pili ni kuikosa. Wafaransa wanasema incrédulité. Waswahili wanasema upagani. Butembo wanasema upanyifu. Ile ndio kukosa nini? Imani. Sasa uko mupanyifu, uko mupagani, uko païen, uko incrédule. Ndio sehemu ya pili. Maana hapa kuna kuwa sasa ba athée wenye wanasema Mungu haiko. Anasema Mungu mtu alikuwa nini Hiyo nyengelele ikakomala ikakuwa kama nini, kageuka ikakuwa, banakubali evolution, akakuwa chura, akakuwa makako, akakuwa sasa hiyo gorie na akageuka mtu. Sasa alikuwa bebe gani hivi? Hiyo watu wenye wanakuwa na ile hakili ya kusema Mungu hakuumba vitu vilijipeleka, Mungu haiko, bale ni wenye habana imani, les athées, les incrédules, les insensés, hawana sens. Hata shetani anabapita juu ya kama anajua Mungu iko. Okay. Imani ya tatu ni imani haba. Imani haba ni imani ndogo. Uko na imani ni ndogo. Imani ndogo ni imani ya mashaka. Ni imani ambayo inaona probleme kuona kuliko solution. Kama unakuwa na kidonda, unaangalia tu kidonda kumguu, me hautaangalia msalaba wa Yesu ambao ni dawa. Ni kama wana wa Israeli walipofika kwenye jangwa, wakapatwa na kuuma na nyoka. Musa akatia nyoka ya shaba kama suluhisho, lakini waliendelea kuangalia nyoka zinazowaluma kuliko kuangalia nyoka ya shaba. Walikufa, waliangamia. Imani haba ni kutia mkazo kushida yako, kutia mkazo kukrize yako, kutia mkazo ku ugonjwa wako, kutia mkazo ku probleme yako au ya jamaa yako au ya bibi yako au ya bwana yako, kuliko kutia mkazo juu ya dawa ambaye ni Yesu, ambayo ni solution kwa kila shida. Ni imani haba. Kutangaza tu udhaifu, kutangaza tu kushindwa. Maana unakuwa mtu anakuwa tu mtu ya malamentation, unakuwa Yeremia. Unakuwa mama Yeremia ya lamentation de Jérémie. Wakati yote uko tunalalamika, uko tunanungunika. Maana utasema wewe mahangaiko. Iko imani yenye iko ndogo, ni mashaka. Ni mtu mwenye anaomba lakini hasadiki kama Mungu atatenda. Sasa baba, tuombe tu, lakini hii maneno iko nguvu. Tulombe, me maneno iko nguvu. Iko namna watu wanaweza kusema maneno ya Goma, maneno ya Est ya Kongo, tuombe lakini hatuyui. Hatuyui. Imani haba. Kitu gani itashinda Mungu? Hakuna kinachoshinda Mungu. Katika maisha yako, hata kitu ni kigumu namna gani, hata jiwe imewekwa kubwa ndani ya maisha yako, blockage kubwa ndani ya maisha yako, Yesu ana uwezo ya kuweza kudebloke na kuweza kuitosha. Wamama walioenda kaburini asubuhi walikuwa wanasema nani ataondoa jiwe kwenye kaburi tuweze kutoka? Nguvu za Mungu ziliondosha jiwe. Na wewe katika maisha yako uondoshe mashaka, uamini kwamba uwezo wa Mungu unaweza kuondoa jiwe, kuondoa shida, kuondoa kitu kinachokuangamiza, kinachokusumbua, hiyo ugonjwa yako, hiyo kukosa kazi, hiyo magumu yako. Mungu ana dawa. Yesu ana suluhisho ya kuweza kuondoa jiwe. Hivi uache mashaka, usiendelee kukua kawa nani ataondosha jiwe, nani ataondosha jiwe. Kuna yule anayeweza kuondosha jiwe. Kama unaomba na mashaka, utakuwa kama Petro, iko naogelea na iko nazama. Utaendelea kuzama mshida yako na utapondekana mshida yako, sababu uko na mashaka kama Petro. Petro alisema usikuru na inataka kuwa trontano. Imani haba, imani ndogo, imani ya mashaka. Ndiko napenda ujiklase. Juu nitauliza kumwisho uko wapi? Imani inayookoa njia hii. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Imani ndiyo inaokoa. Amina. Amini Bwana Yesu nawe utaokolewa. Imani inaokoa. Inakufanya mtu mpya, inakutosha ndani ya kambi moja, inakupeleka ndani ya kambi nyingine. Imani ndiyo inatuokoa. Imani ya tano ni imani kubwa. Imani kubwa.
Imani kubwa ni imani kamilifu, ni imani isiyo na mashaka, ni imani timamu, imani ambayo inaweza kuhamisha milima. Na mtu anayekuwa na imani hii anamshukuru Mungu kwa kila jambo. Hata katika mateso unaona niko nacheka. Hata katika magumu unaona niko nashukuru. Anashukuru Mungu kwa kila jambo. Anaona Mungu ndani ya kila jambo, hata mambo machungu anasikia utamu. Na mnaonaka watu wazee wako nakula mboga uchungu na hamu, watoto wanasema mko kinini. Wazee wanajua faida ya mboga uchungu. Wazee wanajua vitu ya uchungu wanaikulaka inasaidia afya. Kihama haina utamu, haina guu. Wazee wanaikula na hamu. Kuko vitu vyenye unaonaka kusoko haina sukari. Ile ndio vitu ya wasivilize. Watu wenye washaka yua mambo banapendaka vitu vyenye haina sukari sukari. Ukiona mtu akupenda sukari mingi, jua hayaona mambo. Hayaona mambo. Hayaona tabu ya sukari. Hivi katika maisha hautakula tu sukari sukari, utakula na uchungu, utakula na mboga uchungu. Lakini imani kubwa itakusaidia kustahimili, kuweza kusimama imara na kushukuru Mungu kwa kila jambo. Na hiyo ndio imani ambayo iko multiplier, imani ambayo inazidishwa na Bwana. Na ile ndio tunahitaji. Ile ndio ninawaombea nyote muwe na imani kubwa. Muwe na imani kubwa. Amina. Okay. Nani anakuwa na imani ya madaimoni? Haiko. Nani anakosa imani? Hana imani? Haiko. Nani anakuwa na imani haba? Haiko. Nani anakuwa na imani ya kumwokoa ambayo imemwokoa? Wako wachache. Nani anakuwa na imani kubwa? Nitauliza namna nyingine, nani anataka imani kubwa? Asante. Sababu mnaweza kuwa mnasema bongo hamna hata imani kubwa. Iko njoo besoin. Sasa tuone njia ya kuishi kwa imani. Njia ya kuishi kwa imani, tutaona njia nne kwa ufupi. Kusudi uishi kwa imani, hiyo imani kubwa, njia ni nne. Njia ya kwanza, uaminifu. Uaminifu. Mnakumbuka Ayubu? Biblia inasema alikuwa mcha Mungu, mwaminifu katika mambo yote. Hiyo ndiyo imani ambayo tunahitaji, uaminifu. Mtu mmoja niambie uaminifu katika Kifaransa. Faithful. Faithful. Sorry. Sema na sauti.
Fidélité.
Njoo Kiingereza. Na Kiingereza samahani. Ni ile inaandikwa pale. Wakati unaona faithful, ndani kuko faith. Manake imani ya kuyala njo uaminifu. Imani ya kuyala njo uaminifu. Manake imani ya kujaa. Na ile uaminifu ndio tunahitaji, njo fidelite. Ile fidelite inatoka ndani ya fidei. Fidei ndiyo imani. Na kureforme walikuwa wanasema sola fidei. Imani peke inatuokoa na inatuongoza. Hivi tunahitaji hii imani, yaani kuwa waaminifu kwa Mungu, kuwa waaminifu kwa sheria ya Bwana. Watu wengi wamependa dini, wamependa maombi, wamependa kuimba kanisani, wamependa kazi ya Mungu, lakini hawako waaminifu. Wamependa hata kuomba sana, watu wamekuwa waombaji, mimi ni wafumu.
Huko watu wengi wanapenda maombi sana, lakini ukimwona sana ni mfumo. Jule wakote tena wafumu, balozi wanataka isha na wafumu. Sasa wafumu mingi balisha fichama chumba ya maombi. Kule ndio kunafanyia ufumu na kudanganya watu. Fanya ange wafumu mingi wamehamia kuchumba ya maombi. Hawako waaminifu, ni mabandi. Anakuambia kule unabii ya uongo kwamba Mungu amemtuma tu kwako, wewe ataoa. Aye Mungu atamwambia yeye peke pia anashangala. Haya pata. Aye tu wenjo ata Mungu ataambia tu ule we hata kuambia. Na kama bibi anaweza shakachelewa, chukuko banamuke wanaweza kashachelewa na kwa sasa samaki ya baridi. Mnajua samaki ya baridi magharibi kama iko 17h 18h hiyo jioni, watu ya kuisha samaki ya baridi wanahangaika. Wanazipana hata kwa deni. Wanazipana nini? Wanashusha bei. Wanashusha bei magharibi. Sababu samaki baridi kuziweka ni nguvu. Hivi watu wengi wamejifanya kama samaki baridi ya kuchacha. Wanachoka haraka na wako tayari kukubali mtu yeyote. Hata mfumo akimbia aseme nakuoa, kama Bwana sifiwe. Mfumo wangu anakuya. Muislamu anakuya, ndiyo karibu. Hauko samaki baridi. Hauyachelewa, hautachacha. Mungu atakuweka mpaka wakati wako na ataleta mtu yako. Hapana kukubali nabii ya uongo kukudanganya. Dada mmoja aseme amina. Msidanganywe. Hivi hii uaminifu watu wengi wamefichama ndani ya maombi, namna niliwaambia. Isaya anasema hivi kwa wale watu ambao wanafichama ndani ya maombi, wanafichama ndani ya kufunga chakula, wanafichama ndani ya makundi ya maombi, hawako waaminifu. Mungu anasema sipendi ile. Isaya 58 mstari wa 6. 58 mstari wa 6 nasema hivi: je, saumu ninayochukua sio ya namna hii, au jeûne au kufunga chakula ninayopenda sio namna hii. Ni ya kufungua vifungo vya uovu. Unatosha uovu ndani ya maisha yako, kulegeza kamba za nira, kufungwa unakuwa délié, na kulegeza kamba, kuacha huru walioonewa. Maana kuhurumia walio hata na shida na wewe, walio na deni na wewe, kuacha huru walioonewa. Ile ndio mimi Mungu ninapenda. Na verse ya 9 anasema ndipo utaita, mbinguni itakuwa wazi, ndipo utaita na Bwana atasema ndiyo. Bwana atasema mimi ni hapa, kama unamuita, kama unamuomba. Lakini hata kama unafanya jeûne, unafanya veillée na hauko mwaminifu, Biblia inasema ni makelele. Aseme mwache makelele, mwache kunisumbua, ni makelele kwangu. Hivi uaminifu inapita yote. Imani ni uaminifu. Inafaa utafute uaminifu. Uaminifu huu pia hauonekani tu kwa midomo, lakini unaonekana pia kwa matoleo. Malaki sura 3 mstari wa 10 inasema muniheshimu kwa nini? Kwa zaka na matoleo yenu. Matoleo yako inaonyesha kama uko sérieux au uko bandit. Sadaka yenye unafichaka tu hivi mkono unatia, roho yako kuwa najua hii mimi natoa inaonyesha niko sérieux au niko bandit. Eske iko na valeur au inaonyesha réalité yako? Ile unatoaka inakufanana. Kama mtu haiko mwaminifu kwa matoleo, anaenda kusoko, anaenda ku supermarché, anaenda wapi, anaenda kudawa za niveau ya yulu, vitu yote niveau ya yulu, anavala ni niveau ya yulu, lakini sadaka ni niveau ya chini. Pale hauko mwaminifu. Nafaa uaminifu usionekane tu kwa kusema, Ionekane pia kumfuko yako kwa kutoa sadaka na kwa kuhudumia wasiojiweza. Hiyo ndio uaminifu. Amina. Kuwa mwaminifu kwa fungo la kumi. Fungo la kumi. Watu wengi washakawaza fungo la kumi iko teatro. Kama hauko mwaminifu kwa fungo la kumi, utabakia nafasi moja. Lakini ukijaribu Mungu kwa njia ile, anasema nitakufungulia madirisha. Mungu hayakufungulia hata dirisha moja. Mungu akikufungulia tu dirisha kama ya mbinguni tu kadogo, utaona, utapata kizunguzungu. Utapata kizunguzungu. Jaribu Mungu. Situla kwanza Mungu. Toa sadaka ya kumsitula Mungu, utaona. Tangu ulizaliwa ushafanya sadaka ya kusitula Mungu yenye watu wanasema aliziiba wapi? Maana unajikumbusha useme ile kitu ni besoin ndani ya kanisa. Kisha watu wanastuka isha kuwa hapa. Hautasema hata kama ni wewe, wanakutana tu iko kwa kanisa. Unadécouvrir kusema baba imbaji kitu fulani haiendeki. Unaenda Dubai au unaenda wapi unavileta, banaona banakuta karto humo. Ushasitula Mungu wewe. Unafanya surprise kwa wajane ndani ya kanisa. Unafanya liste yao, unawasurprendre wajane yote. Unafanya surprise kwa watoto mayatima ndani ya kanisa au ndani ya kartie yako. Kitu ya vile utaona Mungu atafungua mbinguni na akakadirisha tu kadogo. Hapa haizi akikufungulia mlango yote utakosa kama ufanye nini. Dirisha tu ya mbingu ndio atafungua na unapata baraka kubwa. Amina. Eske mnapenda Mungu afungulie madirisha ya mbingu? Muwe na imani ya uaminifu. Uaminifu. Ya pili ni kumtegemea Bwana. Imani ya kumtegemea Bwana. La foi confiance. Ile ndio madaimoni hazina. Zinakuwa na imani ya kichwa, mais hazina confiance kwa Mungu. Uwe na imani ya kumtegemea, kumsadiki Mungu. Mumusadiki, mumusadiki, vyote vinawezekana kwa Yesu. Mumusadiki, mumusadiki, vyote vinawezekana kwa Yesu. Nafaa kumsadiki, umusadiki kwamba vyote vinawezekana kwake, umutegemee yeye, usiwe na mashaka. Pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Waebrania 11 mstari wa 6 inasema bila imani hautampendeza Mungu hata kidogo. Inafaa kumwamini, sababu tunakuja kwake njoo kwa kuamini nguvu zake. Sababu leo hii watu wanakana nguvu zake. Wanasema Bwana Bwana wakikana nguvu zake. Lakini kwa njia ya imani tunampendeza Mungu. Na kwa njia ya imani tutapata vyote tunavyohitaji. Mezali 37 mstari wa 4. Zaburi 37 mstari wa 4. Kumtegemea Bwana itakuletea dawa, itakuletea vyote unavyohitaji. 37 mstari wa 4. Nawe ujifurahishe kwa Bwana. Ujifurahishe kwa Bwana, umtegemee Bwana. Manake Bwana awe Eden, Yeden. Katika Kiebrania hapo anasema Mungu akuwe Yeden yako. Namna Eden ilikuwa shamba nzuri, Mungu akuwe Yeden, Eden yako, yani akuwe delise yako, ikuwe furaha yako kubwa. Ujifurahishe katika Bwana, naye atakupa nini? Mliacha Biblia. Atakupa nini?
Haja ya moyo wako.
Haja ya moyo wako. Kama unajifurahisha ndani ya Bwana, atakupa haja ya moyo wako. Kuko vitu hatusemake mukanisa, kuko shida hatusemake mu maombi, kuko vitu tunavichaka. Iko haja ya moyo hauisemake. Kama unamtegemea, Kama unajifurahisha ndani ya Bwana, haufurahi ndani ya anasa, haufurahi ndani ya mambo ya dunia, haufanye Bukristo civilisé. Jua watu mingi bashajifanya Bakristo civilisé. Civilisé muzambi, manake iko na gusagusa tu kwa musika, iko na gusagusa kuma alcool ile manini hautement alcoolisé. Jana nasema basi tuko watu tushakuwa civilisé, hatuko tena bashenzi. Tuko civilisé, basi kulala na musika mwa iko nini? Basi kukunywa biere mbili iko nini? Uko civilisé muzambi, unashirimuka. Ile ni kizungu na itakuletea kizungu zungu. Inafaa ujifurahishe katika Bwana na Bwana atakupa maombi ya moyo wako. Nini unangoya kwa Mungu? Mungu anaijua, lakini condition ujifurahishe katika Bwana, umutegemee yeye, umungojee yeye, naye atatenda. Njia ya nne, ya tatu, samahani, kuomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii. Mwenye imani anaomba kwa bidii pasipo kuchoka, pasipo kukata tamaa. Anaomba kwa bidii. Namna Yakobo sura 5 mstari wa 18 anasema, maombi ya mwenye haki yana nguvu kama akiomba kwa bidii. Hivi tunahitaji watu wanaokuwa wenye haki na wanaoomba kwa bidii. Yaani kuomba akiamini kwamba Mungu anasikia na atatenda. Maombi ya imani, hapana maombi ya mashaka, hapana kuomba na roho mbili, lakini kuomba na roho moja. Mungu atakupatia kile unachokihitaji. Sababu anasema ombeni nanyi mtapewa, sivyo? Ombeni nanyi mtapewa. Aseme hamuna sababu hamuyaomba, na hamupati sababu mnaomba vibaya. Kwa watu wanalombaka mubaya. Mtu mmoja president de la République alifikaka ku village yao, jina yake Kambale. Huyu Kambale president de la République alifika kunjia ya kwenda katedrale kama mnajua Butembo. Kambale alikuwa pale, alikuwa kasonda zamani, ashakuwa ancien combattant. Mobutu anamjua, anafika Butembo. Anamvumbula Kambale. Sasa anamsema na Lingala, Kambale, naweza kukupatia nini? Ule mzee alikuwa tu pale kwa avenue ya kuendea ku ICV, ICG. Anasema malofu, malofu president, malofu president. Muko naona hatupate, tunaomba vibaya. President utalomba tena, si malofu ni automatique. Kwenye president tu ukifika utaona malofu zinazunguruka, zile haziko tena za kulomba. Wewe ukipata ruhusa, president anakuambia unataka nini? Bishop, unaweza muomba nini?
Mie ambassade ya Kongo hapa.
Kanisa kubwa. Wala. Wala. Unafaa kuomba kitu yenye iko ku niveau ya mtu. Hapana malofu kameme. Hivi hatupate sababu tunaomba vibaya. Hatujui kuomba. Tunalombaka Mungu mabenye, mandazi. Tunalombaka Mungu vitu mwa vya chini chini sana. Hii mapapa ya mguu ndio tuko nalomba Mungu. Omba Mungu imani. Useme Mungu unipe imani kubwa ili chukue isije yako. Utaona atakuongezea vingine. Hapana kuomba bunga. Sike Mungu ni mtu ya mule. Wewe ukishasema tu utupe chakula chetu cha kila siku inatosha. Hapana kuomba viazi na maharagi na bunga. Mungu hana besoin ya ile detail. Unasema utupatie daily bread, mkate ya kila siku. Kinshasa wanasema kwanga na bomoi. Fasi nyingine wanasema kama nini kule Isiro Kinshasa wanasema kwanga, huko wanasema nini hiyo ngai ngai. Junior wanakula kila siku, pesa na piso ngai ngai na bomoi.
Hivi ile ina resume hitaji yako. Hapa Uganda unasema Mungu tupatie matoke ya kila siku. Pale na umeresume mabezwe zote. Amina. Tuombe kwa imani na kwa bidii, hapana kuchoka kwa kuomba. Wakati una importune inaonyesha imani yako. Wakati unaendelea kukazana inaonyesha imani yako. Wakati mmoja walinikatalia visa ya kwenda Bulaya. Nikaambia wakubwa ya ambasada, kwa mnanikatalia visa lakini nitaenda. Anasema utapita wapi? Sema nitaenda. Bon, nikafanya demarches zingine, nikaenda pita yulu, bakapata order mupatie ule visa. Nikawaambia Mungu wangu amenipa visa kubiro yao. Sema Mungu amenipa visa. Wanasema tunasadiki Mungu yako kabisa. Hivi inafaa usichoke katikati, kuwa na bidii. Jambo la mwisho ni kukabidhi Bwana mipango yetu. Imani haiko tu kuwa na shida, unapika magoti huko na lomba huko na lomba, unalamuka bila kutandika, unalamuka bila kufagia, una wamama wanatupaka blanketi ya nene kumaombi. Mchafu iko bilalio iko kumeza ya maombi. Maana Mungu wenu ni wa uchafu? Hapana. Kama uko na lomba, inafaa uombe na unajua pia kutafuta. Kutafuta. Biblia inasema tafuteni nanyi mtapata, pisheni nanyi mtafunguliwa. Katika maisha yetu inafaa tukuwe na imani ya kutafuta. Ulombee njoo kazi. Hapana kusema Mungu nipatie déplacement. Mungu akupe tu voiture. Inafaa kazi kwanza. Mungu bariki kazi ya mikono yangu. Ile ndio maombi mzuri. Tuwe na watu ya kazi, hapana tu kuvichama ndani ya maombi bila kutumika. Niliona TikTok moja siku zilizopita wanasema huko Kinshasa kunakuwa kategori mbili ya watu. Kunakuwa watu wamoja wako ndani ya bière na wengine wako ndani ya prière. Si vinafanana? Bière, prière. Alors watu wenye pale wa bière wanashindiaka tu loyenge, kucheza viuno, mabega, wanashindiaka loyenge. Wako tu mu bière. Na wengine wako tu mu prière. Hey, Nzambe na popo, Nzambe na tate, Nzambe na kashanga. Banashindia tu vile, bashakuwa tu wafu wa kanisa. Viwerewere vya mkanisa. Hivi ile bière na prière imepitisha kipimo, inaacha watu wanakuwa bila kutumika. Tunahitaji éthique professionnelle, watu watumike, watu wapende kazi, watu wafanye kazi kwa mikono yao. Ufanye kazi kidogo hata mbele ya nyumba. Kama ushakosa franga, uza tu mbabula na saki ya mihindi na makala. Iko valeur ya ngapi? Mihindi, mbabula, makala ni franga karibu ngapi? Est-ce que nafika ta? Est-ce que nafika $50? $20 unaanza maisha. Kama uko baba ushashindwa, ulikuwa na shida tu migulu kuingia na hauna kitu, kushinda tu mkitanda, kuzala unakuwa sawa pondeze kama pondeze. Inafaa uitike kazi. Hakuna kazi ya haya, tumika tu kazi na uombe Mungu abariki ile kazi. Na pale Mungu atakutendea mema. Kukabidhi Bwana mipango yetu, kutafuta, kutumika. Biblia inasema tunapokuwa watu ya imani, wa Galatia inasema sura 3 mstari wa 16, tunakuwa warithi pamoja na Abrahamu. Tunakuwa warithi wa baraka za Abrahamu kwa njia ya imani. Lakini hii urithi, usiwaze kama Abrahamu alikuwa mtu ya kuikala bure. Alikuwa mtu ya kulima, alikuwa mtu ya kufuga, alikuwa mtu ya kutumika. Hivi Abrahamu Mungu alibariki Yake, alibariki kazi yake, alibariki mipango yake. Kama huku muriti ya baraka za Abrahamu, inafaa ukuwe muriti ya kazi za Abrahamu, utumike. Amina. Basi tutamaliza na maombi, na mbele ya maombi, verse yetu ambayo ni ya mwaka huu inasema, nimekuweka uweze kutawala juu ya samaki, uweze kwanza umultiplie, muongezeke na mujaze inji. Haitoshi, hapana kujazia wengine. Uko watu wanakuwa na anajaza inji, anazala, anazalia wengine. Sasa wewe shangata ikala na mtoto, mama taikala na mwingine, tate na mwingine. Uko na mazalia nani? Jaza inchi na uitiishe. Kutiisha nchi ndio kutumika. Biblia ilisema ninakuweka katika shamba la Edeni kusudi uweze kulilima avade. Kwa Kiebrania wanaposema avade, kulima ni kutumika, travailler, servir. Ile verbe ya Kiebrania avade, ninakutia katika shamba kulima, ni yani unatumika, unaservire Mungu. Na ile avade ndani ya Kiarabu ndio inatoka ndani neno ibada. Yaani kazi ni ibada. Unapotumika kazi, ukimtukuza Mungu, kazi yako inageuka avade, inakuwa ibada. Inakuwaka katika shamba ili uilime, ili ufanye ibada yako kwa kazi ukilima. Ni asema ninakuweka pia katika shamba uichunge. Uichunge shamaha. Waebrania wanaposema shamaha ni kusema ninakutia kwa shamba uichunge, udomine. Kudomine hii haiko kusema unakuwa tiran, unaikalia vitu yote iko kudunia, hapana. Lakini unavichunga, unavichunga kusudi watakao kuya kesho pia na kesho kutwa nao wapate yao. Unafanya sauvegarde, unafanya preservation, unakula ukijua na mwingine atakula kesho yake. Hapana kukata miti yote, hapana kukula samaki zote na vitoto, hapana. Nafaa kukula, unaenda na butimba kubwa katika maji, unatosha samaki za kukomaa. Hapana kutosha samaki ya kitoto, kumbuka mwingine naye atakula kesho. Amen. Ile ndio tunaomba kufanya mwaka huu. Manake kuweza kutiisha ardhi, kuweza kutiisha samaki baharini, kuweza kutiisha nyama ambazo ziko kwa udongo, kuweza kutiisha mimea na ndege zilizo angani. Njoo kutumika. Na ndio maana maombi yetu ya leo nayo iko katika Biblia. Zaburi 90 mstari wa 16, pale ndio kuko maombi yetu ya leo, na tutaimaliza ku Luka 17 mstari wa 5. Ni maombi hapa tunafika kusanya maombi. Zaburi 90 mstari wa 16, maombi iko pale, tutaiomba pamoja. 90, matendo yako yaonekane kwa watumishi wako. Ni maombi yetu, matendo yako, nguvu zako Mungu zionekane kwa watumishi wako. Nyie watu mko watumishi ya Mungu, tuko mu sacerdoce universel. Na nini zako pia? Ahada zako kwa watoto wetu. Tunapenda pia watoto wetu wabarikiwe. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu. Maombi yetu ni kwamba uzuri wa Mungu wetu uwe juu yetu. Kwa imani tunajua uzuri wa Mungu utakuwa juu yako. Na nini tena?
Na kazi za mikono yetu uithibitishe,
Zifanywe nini? Kazi za mikono yetu
uzithibitishe.
uzithibitishe, utufanyie thabiti, uzibariki, uzifanikishe. Kazi za mikono yetu uzibariki Bwana. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Amen. Maombi yetu ni kwamba Mungu atujaze imani na abariki kazi za mikono yetu.
Basi tunahitaji Mungu atuongezee imani kama wanafunzi walivyosema. Maombi mafupi. Maombi mafupi ya wanafunzi. Mimi niko bibliciste. Luka 17 mstari wa 5, maombi mafupi ya wanafunzi. Luka 17 mstari wa 5. Tunaona pale maombi mafupi ambayo inafaa inakuwa yako. Mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Point. Ilikuwa maombi ya mchana. Mimi nawauliza, ile maombi inaweza faa mchana yote bila kwenda kukazi? Hii maombi inaweza kuwa ya usiku yote usilale. Wache baba na babebe na bageni. Maombi yanasema nini? Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Point. Souligner tu pale. Si maombi inaisha. Maombi mafupi, maombi yenye na shaba, maombi yenye clair na maombi ya imani. Tuongezee imani. Na hiyo ndio ninataka tuombe saa hii. Nani anataka kusema Mungu niongezee imani? Mungu bariki kazi ya mikono yangu. Simama pahali unapokuwa, sitaomba usitie mkono. Unataka Mungu akuongezee imani na unataka Mungu abariki kazi ya mikono yako. Simama pahali unapokuwa. Tuwe na maombi. Bwana, tunakuomba utuongezee imani. Bwana, tunakuomba ubariki kazi ya mikono yetu kwa jina kuu, jina tukufu, jina linaloweza yote, jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki.